Tatu.
Una watatu wanaongea Kichina. Shinka, shinkweka, shinshimaka, shunkianiaka, niha, niha nyiko yaka.
Moja ndiye Mchina.
Kufika pale ametumia hiyo kiti kumaliza watu ya Mount Kenya.
Menopause. Wana oppose men.
Sasa amepanga njama ya kumfukuza Martha Koome.
Ulisikia wapi hiyo maneno?
Amalize biashara zote za watu ya Mlima Kenya.
Ni ukumbafu.
Lakini mimi nakuambia rais, ukifukuza Martha Koome usikanyange hapa Meru. Nataka mchagua kufika pale ametumia hiyo kiti kumaliza watu ya Mount Kenya. Ameanza na Rigathi Gachagua, amemfukuza. Akarudi akafukuza Mithika.
That is my job.
Sasa amepanga njama ya kumfukuza Martha Koome.
Ulisikia wapi hiyo maneno?
Na amepanga pale kotini, anahonga watu kufukuza Martha Koome.
Si ndio?
Sisi tuko ndani ya serikali.
Wewe nyamaza, nyamaza.
Shenzi sana.
Wewe mzee, wewe.
My God.
And I want to tell you my people of Meru. Huyu rais tulimchagua, tulimpenda. Alikuja na Biblia, tukafikiria ni Mkristo mtu mzuri. Alitudanganya, hakutudanganya?
Tulizeni boli, mambo bado.
Acha wapige mdomo.
Watakuja kutulia. So waambie wa relax kidogo.
Mimi nakuuliza Rais William Ruto, hii watu ya mlima walikupenda, kupatia kura, uliwadanganya na Biblia.
Oh yeah.
Umeamua kumaliza watoto wote kutoka mlima. Kiongozi yeyote ambaye hako na msimamo, umetupangia njama ya kutufukuza katika serikali katika Kenya. Na anataka akifukuza hii watu amalize biashara zote za watu ya mlima Kenya.
Ni ukumbafu.
Lakini mimi nakuambia rais, ukifukuza Martha Koome usikanyange hapa Meru. Nataka nikuambie, ulifukuza Rigathi Gachagua, watu ya mlima wakanyamaza,
Oh yeah. Ashindwe na shetani mshenzi.
ukafikiria ni waoga. Tunakuambia rais, wewe panga njama ufukuze Martha Koome na wewe ukae Nairobi, usikanyange hapa Meru tena. Anapigana na mama rais, ulipigana na mimi Rigathi Gachagua, mimi ni mwanaume. Wachana na Martha Koome, ni mwanamke. Bora unapigana na wanawake. Can you fight your fellow men, si ndio? Apigana na wanaume au achana na huyu mama. Na huyu mama anafukuzwa kwa sababu amekataa kuua mtu ya Yesa. Mtasimama na Martha Koome? Huyu mama akifukuzwa, nipige filimbi mtoke kwa barabara. Mtatoka au mtatoka? Mtatoka au mtatoka? Nimukaumira. Yes.
Mambo bado.
Ni ng'ombe ya wapi?
Nilikuwa nimeolewa na Mchina, ndiye alininunulia hiyo gari wakati nilizaa mtoto.
Okay.
Mtoto wa pili.
Una wawili
Na watatu.
Una watatu wanaongea Kichina. Shinka, shinkweka, shinshimaka, shunkianiaka, niha, niha nyiko yaka.
Moja ndiye Mchina.
Hii dunia kile tuko China. Sasa unatafuta kazi gani?
Natafuta kazi ya driver.
Driver. Unaweza kuwa makanga?
Unajua anacheka kwa nini?
Moja moja moja, jogoo moja, 50 50 50. Huwezi fanya hiyo kama ama ile yako wewe ya. Huyu alikuwa anachoma mahindi. Wewe huwezi choma mahindi.
Oh yeah.
Kama hakuna kazi ya dereva utafanya nini? Wamama si kama wanaume. Wamama wanafika mahali fulani hawezi pata watoto. Man period. Menopause. Wana oppose men. Wanafika mahali wana oppose men. Sasa msichana akifika miaka hiyo, mtu mjanja anamwambia,
Guy, anyway.
Can see your inner wear is blue. Liam spirit, you see my inner wear, Mungu. I can see your first girlfriend was brown. Is it true? Sasa wale wanawake tumelala nao, haikosi brown, black, red, whatever. If you mention the red iko, if you mention blue iko. Utaokoka. Wacheni kuchanganya wokovu na takataka. Leteni mikono hapa. Leta hapa. Stupid. Sogea hapa. Wewe ni wa nini?
Nilikuwa na shida
I'm sorry, what?
ya kuanga, nimekuwa maisha ya kuhangaika, kwa wasiwasi. Tangu utotoni mimi nimekuwa nikipitia changamoto mingi.
Nani hakupitia changamoto dunia hii? Hata sisi tumepitia changamoto. Weka mkono hapo wewe.
Kuna watu tukiwa hapa, wao wako kwa mtandao. Tumesoma katiba tukaelewa, tumesoma katiba tukaelewa, kufanya maandamano ni haki yetu. Mheshimiwa Rais, mimi ni waziri wako Mheshimiwa Rais, nakwambia nchi haiwezi kujengwa na mtandao.
Sina makosa afande.
My God.
Chukiani kati yangu mimi na wewe.
Kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake.
That I can't accept that.
Nchi haiwezi kujengwa na watu ambao kazi yao ni Twitter, Facebook, TikTok, Instagram. Na mimi nawaambia leo, nawapatia notice, wasione wao peke yao wana mdomo, hata sisi tuna mdomo. Wakituletea noma, tutawaletea noma mbaya sana my friend.
Tutapiga hiyo matako yako tek.
Yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe wangwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja.
Bwana, watu si wajinga bwana. Watu si wajinga vile mnadhani.
Majenzi mko?
Yes sir.
Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana na tunapongeza nyinyi na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Aliweka mtego kule kwa State House. Anawekea baba mtego. Ati hakuna mambo ya handshake. Hakuna mambo ya nusu mkate. Ako wapi sasa Gachagua?
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Yeah! Who did this to us? God have mercy upon us.
Juzi juzi alikuwa anakula kondoo ya Kenyatta hapo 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 Githurai. Si mnakumbuka? Si mnakumbuka vile walikula kondoo ya Kenyatta?
Umekucha.
Sasa ati yeye ndo sasa anakuwa kiongozi yangu ya upinzani. Mimi siwezi kubali hiyo. Afadhali sasa uache nirudi kwa upinzani sasa nichukue kazi yangu. Wewe mwenyewe umetolewa kazi kwa ukosefu ya nidhamu, kwa ukulete ukabila, mgawanyiko, fulani hana shares, fulani iko na shares, fulani sio huyu. Tume bunge watu karibu 300 tumeungana tukakutoa. Ndio sasa bado unabweka bweka hapa town. Kama jana nimesikia unabweka unasema ati oh, Raila amefanya hii, sijui president amefanya hii. Mtu tumeimpeach hawezi kuchaguliwa kama MCA, hawezi chaguliwa kama mbunge, hawezi chaguliwa kama senator, hawezi chaguliwa hata kama woman rep. Kama angejaribu hiyo ya wanawake, hawezi chaguliwa. Hawezi chaguliwa hata ya wanawake, ya wamama, hawezi chaguliwa. Sasa yule mtu ndio anatembea ndani ya town, acha anasema yeye ni ndio mkubwa wa upinzani sasa. Hiyo ni upinzani ya shetani. Sisi ndio iko na password ya upinzani. Tulipata kutoka Jaramogi, tulipata kutoka Masinde Muliro, tulipata kutoka Baba Raila. Sisi ndio iko na password ya upinzani hapa Kenya. Mtu kama ile sasa mnaweza kubali ati tuongozwe kwa upinzani na mtu aina hiyo? Mtu anakula kondoo ya watu. Kondoo tena ya jirani yake. Hajakula kondoo hata yangu ya Migori, ya jirani yake, mtu jirani yake, unakula kondoo yake.
Tunakuonea 18 wewe mzee. Wewe.
Juzi tukifanya maandamano.
Tunakuonea 18.
Unajua leo nilisikia ati watu wanataka kufanya maandamano. Mimi nimenyamaza jana usiku nikalala. Mimi natembea na mkubwa ya maandamano hapa town anaitwa Gaucho yuko hapa. Maandamano yao yanaweza fanyika na Gaucho yuko hapa Kilgoris. So, tunakula nyama hapa kwa sasa maandamano gani? So kwa hayo, Mheshimiwa Rais, bila kupoteza wakati, mimi sitaki mwelekeo ya upinzani ipotee katika nchi yetu. Kama hawana uongozi ya maana, hatuwezi kuongozwa.
Wanatusi rais, Gen Z wamemuinukia hawa na watafurugana mpaka kifuruganike kabisa. Shida ilianza Kasarani wakati the former president alikuwa anapeana uongozi, yeye aliwapatia vifaa vya kuongoza, akawapatia jora, inaitwa jora, ile kisu, akawapatia katiba, akawapatia kila kitu, lakini hakuwapatia roho.
Unajuaje?
Hakuwabarikia uongozi, hakuwatemea mate, akawapatia rungu, akawapatia tu vifaa vya dunia hii. Ndio naona walipoenda Embu, Uhuru Kenyatta akatokea, watu waliona tu rais ametokea, wakaona huyu mwingine ni kama si rais, maana huyu hana roho, kwa sababu walikuwa wamegombana, wakatusi, wakafanya nini, naye akafunga roho, akawapatia vile vifaa, na hata akakataa kupitia State House. Sasa unaona kwamba ndio unaona kwamba roho ya kuwapitanisha na wananchi inapitana namna hii, watakorogana, wanabutakiana, wanatusiana, wanafanyana kila kitu, because there was no handing over ile proper ya kiroho. Kwa hivyo alimpatia kisu, akampatia katiba, akampatia kila kitu, akamfungia hanga. Na katika wale majamaa ambao wanatawala saa hii, sio kwamba hawajui kutawala, sio kwamba hawana ujuzi, lakini unaona wanakorogana na wananchi. Yaani ndio unaona kwamba mkubwa akisema hii ni hii iende, watu wanapinga. Yaani ni kama kwamba inakuwa hivyo, inapitana.
Kwetu ni uko chini yote Malipikondo pina.
God have mercy.